Ni siku nyingine tena, nimekutana na ndugu yangu mchambuzi mahiri kabisa Nazareth Upete. Leo tumekutana kwenye viwanja vya Posta. Kwa hiyo leo
Kama umekuja kutubu. Sema umekuja kutubu.
tupo, wewe utazungumza vyako, mimi nitazungumza vyangu, sio?
Lakini
Mara ya mwisho nakumbuka tulifanya Tanga, sio? Tulifanya Tanga. Sasa labda uyakumbushe yale maneno alafu tuendelee, uniulize mimi.
mimi sihitaji kukumbusha kwa sababu mtazamaji wa Bwigane TV aliona kwamba mimi nilikwambia, kwanza nilikwambia Simba hawezi kumtoa Ahly na kweli hajamtoa.
Sawa.
Nilikwambia Simba ni ngumu kwenda kushinda mechi ya dabi, nilikwambia. Nikakwambia Simba hawezi kufanikiwa msimu huu kwa sababu ana kundi kubwa la wachezaji ambao tayari hawawezi kumpa kila anachokitaka. Na nikakwambia Abdelhak Benchika ni kocha mkubwa sana kuliko wachezaji waliopo Simba. Yaani wanapwaya kwenye kile ambacho ni mahitaji ya Benchika.
Ya Benchika.
Nikakutajia mfano mwepesi tu. Wakati yupo USM Alger alikuwa na wakina Meziane, akina Aymen Mahayas ambaye sasa hivi yupo nchini Ufaransa if not Ubelgiji. Nilikutajia baadhi ya wachezaji hao. Nikakwambia ukitazama kwenye kikosi cha Simba hamna mtu ambaye anampa assurance ya quality ya kiwango kile. Lakini hata kama waliopo wana quality ambayo haifiki kule ama standard ambayo haifiki kule, bado si wachezaji ambao wanaweza kaipeleka Simba kwenye nchi ya ahadi, sivyo? Nikakupa na mifano. Simba amefanya usajili wa wachezaji zaidi ya 56. Kati yao 13 tu ndo wamecheza walau mechi 10 plus. Wengine wote wamecheza mechi chini ya hapo kwenye kipindi cha misimu 5 mpaka 6 hivi karibuni. Tafsiri yake amefail. Na eneo ambalo linamwangusha pia Simba ni hata wachezaji wa ndani ambao wanawasajili kwa sasa. Siamini kama hawana ubora. Wana ubora mzuri, lakini bado anachukua wachezaji ambao wakija kwenye timu hawana tofauti na wale waliokuwepo. Yaani, ili unielewe vizuri nikupe mfano mwepesi. Wote tunajua Shomari Kapombe ni class A ya mpira wa Tanzania na anaweza hata kawa ni miongoni mwa top classes ya mpira wa Afrika. Wote tunajua. Ili umpate replacement ya Kapombe ni lazima mtafute mtu ambaye ana utofauti wa kiuchezaji na Kapombe. Ukimtafuta mtu ambaye ana uchezaji sawa wa Kapombe ama yeye anapita kwenye njia za Kapombe, atazidiwa daraja, atazidiwa ubora, atakaa benchi, mtalalamika vijana wachezeshwe, kumbe wakicheza hawafiki kwenye kila anachokifanya Kapombe, kwa sababu Kapombe ni maarufu kwa kumpiga cross, kushambulia muda mwingi na kucheza. Ukimleta mtu mwingine mwenye tabia kama hizo hawezi kufanya vizuri zaidi ya Kapombe, kwa sababu daraja la Kapombe ndo class A ya hapa nchini. Ukimleta mchezaji mwingine, mleta ambaye ana strength nzuri kwenye kuzuia kuliko Kapombe. Kwenye mechi ambayo unahitaji kuzuia zaidi utamtumia huyu, kwenye mechi unahitaji kumshambulia zaidi opponent wako utamtumia Kapombe.
Kapombe.
The same kwa Young Africans ambao mimi nitakupa mfano mwepesi. Wanaye Lomalisa ni mzuri sana kwenye kupiga cross na kupanda, lakini wanaye Kibabage ambaye ni mzuri kwenye kuzuia zaidi kuliko kwenda kwa attack. Ingali anaenda kwa attack, lakini crossing yake sio bora na kasi yake ni kubwa kuliko Lomalisa. Kwa hiyo kuna wakati ambao unahitaji wachezaji mseto kuliko wenye tabia moja. Wewe ulikuwa na mawinga karibu 6, ukaenda kusajili tena mawinga Miquissone, Onana, Balua, sijui nani, wakati tayari kwenye hilo eneo unalo. Shida ya msingi ilikuwa ni kiungo cha chini pamoja na safu ya ulinzi na safu ya umaliziaji. Lakini mpaka leo tunavyozungumza umefanya usajili wa mastriker wawili, hakuna ambaye amefikia hata walau nusu ya goli zile za yule aliyokuwa na top scorer kwenye wakati uliokuwepo. Leo hii timu ambayo inamtegemea, sisemi kwa ubaya, lakini Kibu Denis ndo mchezaji tegemea wa Simba sasa hivi currently.
Uko sahihi.
Kibu Denis ana goli moja ligi, ana goli moja Champions League, ana goli moja AFL, hana goli FA. Mchezaji mwenye magoli 3 na assist 2 ni winga, yupo Simba, huwezi ukamtegemea akupe mataji.
Okay.
Huwezi.
Labda nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi
Sasa hivi mimi ndo nakuhoji wewe.
unajua mimi ni Simba kweli. Mimi ni Simba kweli. Sawa sawa. Robo tatu ya maisha yangu ni kupenda Simba, furaha naipata Simba. Robo tatu ya maisha yangu. Yaani kila ilipo nipo, Umeona eh? Kwa gharama zangu. Hakuna mtu asiyojua hicho unachokisema, lakini kama tunaendelea kwenye ligi na tunaona tunaweza kuwafikia wale ambao na naniu, lazima tuweze kuwatia moyo wale ambayo wachezaji wetu, na nitakupinga lazima, lakini inafikia wakati sasa Panado inatibu. Unaweza kusema sasa unatakiwa kuzungumza ukweli. Kama unakumbuka, nikwambie kitu kimoja, nyuma ya kamera baada ya kuzimwa, Kisugu alikwambia nini? Tuzungumze ukweli, haki lillahi. Nakuuliza wewe, nyuma ya kamera baada ya kuzimwa alikwambia nini? Sema kweli.
Ila kweli, alisema ila kweli.
Isipokuwa hatuwezi kuongea mbele ya wanatuangusha, viongozi wanatuangusha.
Kwani
Kwenye usajili. Unajua mara nyingi sana umeona tunakwenda mawinga mawinga mawinga, alafu na mtu ambaye anayokuwa na lile naniu ya kusajili nadhani ni mmoja tu, umeona ni mmoja tu. Sasa mimi nikiwa naenda kuisupport Simba alafu nategemea ifanye vizuri, unajua kuna maswali mengi na watu, mtu mwingine anaweza kukwambia huyu chawa, huyu nini. Inakuja kipindi cha usajili, limekuja watu kunioji, sawa sawa, eh? Mara nyingi watu wanaangalia kwenye YouTube. YouTube huwezi kumpata mchezaji mzuri kwa sababu hakiwekwi kipengele kibaya.
ambacho mimi nilikukatalia kwamba ukitumia numbers peke yake hutapata mchezaji mzuri. Hutapata mchezaji mzuri kwa sababu anaweza kawa na goli 10 lakini kazipataje?
Yes, sahihi. Unaweza ukamwangalia kwenye YouTube na unaweza ukamwona mchezaji ni mzuri, lakini unamuona huyu uzuri wake ni mchezaji wa kawaida.
Kama maybe ni Kalengo.
Tunaelekea
Kama jamaa alikuwa anaitwa maybe ni Kalengo Junior Lokosa
Junior Lokosa, walikuwepo hao. Umeona? Unakaa sasa hivi, hebu niambie. Unaweza ukakaa, tulikuwa sisi tunakaa tunamsifia Onana.
ambaye mimi nilikuwa nampinga mkao mnanikataa.
Tunamsifia Onana. Kwa Simba hapa tulipofikia, Onana hana nafasi. Lakini wakati mwingine unampa support ili aweze kujikumbusha. Nyie mkisema ni wachambuzi sawa, lakini sisi mashabiki huwezi kumpinga mchezaji wako. Umeona? Wako wachezaji ambao wanacheza pati yao vizuri, wanapambana, lakini kuna wachezaji wengi huwezi kupata. Ndio maana ulisema kile kitu kimoja kinasema kwamba wachezaji wengi tuliowasajili hawapati nafasi. Unaona labda wanaweza kuwa wanne ndio wanapata nafasi, na kwenye wanne au watano mwingine anakuwa ile anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Kwa hiyo ina maana kama hivi unaweza mashabiki zetu wakasema hivi, lakini kwamba yani mimi mshabiki mkubwa sawa, na nina sauti, maiki inanifikia muda wote, hata nikiwa nyumbani kwangu nimelala, nikitoka asubuhi tu inaweza kunifikia, labda nisitake mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo lazima wakati mwingine tuisemee vizuri Simba yetu, lakini kiukweli kabisa na akili hatuwezi tena kuwa na makosa. Huwezi tunamaliza msimu tunatakiwa kufanya usajili, alafu unakuja kiongozi anaomba tena radhi, tumekosea, tunaenda kweli. Hawawezi kutufikisha. Viongozi waliokuwepo madarakani kwa sasa hivi hawawezi kutufikisha. Kwa hiyo Mo Dewji anatakiwa kuanza sasa kufikiria na kuanza kujua hawa waliowakabidhi atatufikisha nchi ya ahadi.
Hivyo nafikiri tatizo la Simba ni Mo Dewji, ni katiba, ni viongozi, ni nani?
MZARAMO asajili mchezaji. Asajili mchezaji. Wanaosajili ni viongozi. Yule bwana anajisifia kuwa anatoa pesa, lakini hawa wengine ndogo ndogo wanakaa wanasema hatoi pesa. Sasa unashangaa hapa, yupi mwizi? Yupi mwizi? Huyu anasema anatoa, na huyu huku pembeni pembeni, huyu hatoi pesa. Umeona? Lakini wewe unayotoa pesa yako inapotea. Unachukua hatua gani? Na wewe ndio umetuwekea huyo. Unachukua hatua gani? Wewe umetuwekea huyo. Kwa hiyo hapa kuna vitu ambavyo havieleweki. Yeye kamweka, lakini yeye anaona kwamba anaambiwa hatoi. Kwa hiyo kuna jambo mashabiki watachoka. Unajua mashabiki wa Simba wanampenda sana Mo Dewji kwa sababu yeye ndo amefanya huu mpira wetu sasa kwenda kushindana kwenye mashindano ya kimataifa. Yeye ndo amefanya sisi ikiwa mechi ya kimataifa wana Simba wote mikoani huja kwa Mkapa na kujaza. Ndio maana unaona hata wengine wakati mwingine wanafanya bure.
Ule uwezo hakuna. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanatakiwa wathaminiwe. Mashabiki bora wa AFL kupata sio mchezo, ni kwa sababu kujaza, lakini kuna zile promo zinakwenda. Umeona? Nikiangalia ana kazi ngumu sana Ahmed Ally. Ahmed Ally namuonea huruma kila siku. Alikuwa hayupo, wewe uliona, nimeona umecomment pale. Siku mbili hayupo mtandaoni, anafikiria aanze wapi. Unajua timu inapopata matokeo, ukija kwangu kama mimi Mzaramo utapata madini ya kutosha. Na yanatoka wapi? Yanatoka hapo hapo nilipo. Hapo hapo tu ukinioji unapata nani. Kwa hiyo hivi mwenyewe ndio tunapokwenda hatufanyi. Timu ya Simba ile tunayosema nguvu moja, nguvu moja hakuna. Nguvu moja inapotea kwa sababu ya baadhi ya watu ubaguzi. Na unaweza ukamshangaa huyo anakubagua, ukimwambia wewe hii kwa nini unanibagua? Anakwambia maelekezo kutoka juu. Juu wapi? Ndio huko.
Kwa hiyo sasa hivi hakuna umoja.
Umeona? Sio sasa hivi umoja hakuna kipindi hiki. Tokea uchaguzi ule umoja umekuwa umeondoka. Baadhi ya watu hawana imani, wana kinyongo, wanabaguliwa na nini. Kwa hiyo ina maana hakuna. Mfano mimi nakuuliza wewe Upete. Mimi nasafiri naondoka labda Kigoma. Sawa? Mapema tu timu inafanya mazoezi uwanjani. Nimekaa jukwani naangalia timu yangu. Unakuja unafukuzwa, ondoka, ondoka, nenda nje. Kwa nini nienda? Maelekezo kutoka juu. Kuna uongozi hapa? Kuna uongozi. Ni muda sahihi Mo wa kutambua kama na yeye na hao wote sawa, basi wakae.
Lakini Mzaramo, nyinyi si mna viongozi ambao wapo kwa upande wa wanachama ambao mliwachagua nyie?
Nani kachagua kiongozi?
Nyie si mlikuwepo kwenye mkutano wa uchaguzi na wewe ulikuwepo?
Huo uchaguzi uliofanywa watu wamewekwa tu.
Eh?
Watu wamewekwa tu. Mimi nakwambia hamna mtu asojua na wao wenyewe wanajua. Hii dhambi inawatafuna, ndio maana kutwa wanafanya kazi ya kwenda hija, kutubu. Mimi nakwambia wewe unadhania kuna umefanyika uchaguzi wa haki? Kuna watu waliokuwa wana nguvu hawajapata. Watu wenye nguvu ambayo kila mtu akiona huyu anapita, huyu anapita.
Lakini uchaguzi si ulifanyika Mzaramo?
Hakuna kilichofanyika bwana. Ndio maana hija wanakwenda sana. Hamna kilichofanyika, utapeli mtupu. Nakwambia utapeli mtupu. Ili mradi wakiwa wanafanya yale mambo yao basi yaende. Si wana watu wao bana. Wewe nakwambia walogombea wote. Leo mjumbe gani anaenda mkoani? Mwangalie kundi la Msomali wa Magoroto na wajumbe wake wote wanaondoka. Kigoma tunaondoka. Mazoezini wapo. Wewe unaweza ukashangaa mjumbe ashirikishwi na lolote. Kakaa. Kwa hiyo ina maana tukiendelea na hivi hatupasui. Hata miaka 20 itafika. Kama ndio bado wako hawa, hakuna mabadiliko yoyote, hatuwezi kupasua. Mimi nakwambia.
Bwana huyo ni Mzaramo. Lakini mimi Mzaramo nitakachokuambia ni kwamba Simba mimi siamini sana kwenye haya mambo ya uongozi kila siku, hasa kwenye eneo la management, kwa sababu majukumu yao yale ya kawaida yanafanyika, ila kamati ile ya usajili nafikiri kwangu ndio inapaswa kuweza kujitathmini.
Aya, sasa hapo hapo mimi labda nikwambie. Kiongozi jukumu lake ni kulipa mshahara na kuwapa bonanzi kamaliza.
Lazima ahakikishe mwenendo wa timu. Ndio maana nasema
Hakuna. Ndio maana unaona kama we unavyosema usajili wanaongopewa. Kama wamempa mtu ndio
yani yes, na ni kitu ambacho kipo wazi sana. Mimi nafikiri Simba wakiimarisha tu kwenye usajili, timu yao sio mbaya. Yani ukizungumzia seti ya Simba as a group ama kama kundi sio mbaya. Kilichosalia ni wao kuweza kunyanyukia pale ambapo waliishia na kuweza kuendelea, kwa sababu uzuri wa Simba atakuwa anarudi tu kwenye zile njia zake. Yeye tayari alishatengeneza msingi wake, kilichokuwa kimesalia ni hicho. So leo nimekutana na Mzaramo bwana, katika kupiga piga soga akaniambia kwamba bwana, nimeona kile ulichokizungumza siku ile ni ukweli, na kaamua yeye mwenyewe kuzungumza hicho alichokizungumza bwana. Urugu ambaye ndo alikuwa anahakikisha hii show inafanyika ama anasimamia show, sisi bana Mzaramo
lazima iwe hivyo kwa sababu shughuli ikiambatana na mvua wali unatakiwa uliwe wima.
wima
Ukikaa chini si matope yataingia.
bwechu bwechu hiyo
Shughuli ishayo. Wewe unataka uniambie Simba anachukua ubingwa?
eh? Simba mimi nitanukuu kauli ya Matola, Matola akasema nafasi ya ubingwa hakuna, ni ndogo.
Nakwambuliza wewe hadi sasa hivi. Akasema. Tumemaliza. Sasa mimi Mzaramo nikae niwaongopewa na Simba wenzangu, msiwe na wasiwasi wana Simba, ubingwa upo. Kweli nitaonekana si akili sina.
Watakujibu 64.